Tunaye kijana hapa ambaye atajitambulisha majina yake. Yeye ni moja kati ya shuhuda, lakini na ameshiriki kuokoa baadhi ya watu siku ya jana. Unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Asmani.
Nasoro Athmani. Wewe ni mfanyakazi wa hapa Kariakoo.
Nauzauza vijola.
Tungependa kufahamu wakati gorofa linadondoka wewe ulikuwepo na unakumbuka ilikuwa ni majira gani?
Gorofa wakati nadondoka nilikuwepo, ilikuwa mida ya saa 2 3 hivi. Yaani asubuhi kumepambazuka, ila mida hiyo. Kweli watu wapo kwenye shughuli zao, mara ghafla wanashangaa tu jengo linadondoka. Kwa watu katika kutamaki, wengine kweli walifanikiwa kutoka, wengine ndo walibakia humo humo ndani, ila baadhi ya watu walitolewa, wengine walikuwa wazima, wengine walikuwa wamekufa. Kwa ndo hivyo tulikuwa mpaka saa 7 usiku jana. Nimeondoka hapa saa 7 nimeenda kulala nyumbani. Ndo leo asubuhi wakaniambia kama unaweza kuja asubuhi kidogo tuendelee na wewe tuangalie tunawasaidiaje waliokuwa huku chini. Ndo nimeweza kuja hapa.
Na kama una kumbukumbu nzuri na unachokumbuka tunataka utuhadithie. Uliona maduka yote yamefunguliwa? Kuna baadhi ya maduka yalikuwa hayajafunguliwa? Na je, wingi wa watu, wewe ulisema ulikuwa unaliangalia kabisa jengo, uliona ni walikuwa watu wengi au sio wengi sana kwa sababu ilikuwa ni mida ya asubuhi?
Watu walikuwepo ni wengi, tusongee uongo, kwa sababu wamama, kuna mama mmoja hivi anauza mama ntilie. Yaani watu walikuwa ni wengi asubuhi, frame za chini hizi ndo zilikuwa nyingi zimefunguliwa, ila frame za juu zilikuwa baadhi yao hazijafunguliwa, yani zilikuwa hazijafunguliwa, ila frame za juu ndo zilikuwa zimefunguliwa na frame za chini ndo zilikuwa zimefunguliwa. Kwa hiyo zile frame za juu zile imekuwa ngumu, ambao kwa sababu yale majengo yako mawili, kuna hili hapa ambao ndo limedondoka huku ambao ndo fupi, hili hapa ile ndo refu. Kwa hiyo la huku frame za hapa hivi zilikuwa hazijafunguliwa, ila huku frame za huku baadhi yao zilikuwa zimefunguliwa za juu na za chini. Alafu hapa kuna kikoldo, alafu huku ukishapita hivi hivi kuna njia. Kwa yani watu walikuwa ni wengi, wengine walikuwa wapita njia, kuna wengine walikuwa wana kule, yani kiufupi watu ni wengi kwa sababu waliokolewa jana yani kwa ukisia hata 20 wanafika, kwa sababu yani watu walikuwa ni wengi mwanzoni tu pale watu tuliowatoa yani hata 20 wanafika na wanapita, usongee uongo.
Wakati ghorofa linadondoka, tunafahamu Kariakoo waga kuna wale wafanyabiashara ndogo ndogo waga wanapangaga biashara zao nje, walikuwepo?
Kuna mfanyabiashara ndo alikuwepo anataka kufungua, ndo alivyoona ile hatari akawa amekimbia, ila kuna mwingine anaambiwa jengo linadondoka akasema sijui kuna kitu changu nimesahau. Alivyorudi alikuwa ni mama, kweli jengo likamwangukia pale.
Ni mama ambaye alikuwa yuko nje au na yeye alikuwepo kwenye yale maduka au alikuwa mbali na duka? Na yeye unakumbuka vizuri, unaweza kutuhadithia?
Yani ni mama ambaye mwenye duka alikuwa anafanya fanya biashara, kwa alisahau hela, kwa mtu ile tahamaki jengo linadondoka, kwa akaona bora nirudi nikachukue hela zangu niwahi kutoka. Kweli Mungu sio Asmani, alivyoingia hakutoka yule mama, na mpaka muda huu ninavyoongea yani amefariki.
Ni moja kati ya wale ambao uliwaokoa jana. Anaitwa mama nani?
Kwa yule mama mi majina yake simjui, ila yani kuonana ile mazoea shikamoo nini ndio hivyo. Hapa Kariakoo kila mtu unaongea naye, hauwezi kumnunia binadamu mwenzio.
Sasa tupe kidogo taarifa kwa sababu umesema wewe ulishiriki kule ambako ndipo kwenye tukio kwenyewe ambako watu walikuwa wamefukiwa na kifusi. Kwanza kwa taarifa ambazo tulizipata jana, wanasema duka lina kuna watu ambao walibaki kwenye basement na wengine wanasema kwamba hili duka lina underground, yani kwa chini pia kuna maduka mengine ambao wewe umesema ndo hayo ambayo ulikuwa umeyaona yamefunguliwa. Kama unashuka kwenye ngazi wanasema kwa chini kuna maduka mengine.
Funguliwa yale maduka. Yale maduka ya kwenye ngazi kwa chini, baadhi yao wengi, kwa sababu hili jengo la huku hili ambao refu Walikuwa hawajafungua, wengine wamepigiwa simu, njoeni mfungue maduka yenu, mtoe vitu vyenu ndani. Ila yaliokuwa kule upande wa pili, yale ya chini yale ndio yamelaliwa. Ila ya kwenye ngazi kule chini kule kuko salama, kwa sababu kule ndo tulikuwa tunachana imradi tupate upenyo wa kuingia ili tuangalie wale waliokuwa kule ndani tunawaokoa vipi.
Zoezi la kuokoa mwanzo lilikuwaje na baadaye walivyofika waokoaji lilikuwaje?
Zoezi la kuokoa mwanzo ilikuwa ni mtu anaokolewa, anatua kwenye ambresi, anaondoka, na muda huo askari walikuwa hawajafika bado.
Ilikuwa ni muda gani ambao mlianza kuokoa watu na mlikuwa mnawaokoa mnaweka wapi, na baadaye walivyofika ambulance na askari na waokoaji?
Lilivyodondoka hivi, kwanza watu walikuwa hawajaanza kuingia. Wengi wao walikuwa wana tamaa, wengine ya kuiba mali, wengine yani kila mtu ana akili yake. Ila ilivyofika tu gari ya zimamoto hawa wa kuokoa, ndo watu wakaanza nao kujisogeza imradi kusaidia. Ila katika hao watu kuna wengine walikuwa wazuri waokoaji, kuna wengine walikuwa wabaya. Ila walivyofika askari ndo watu wakaanza kuokoa, na mimi ndo kuanza kupata mzuka wa kuanza kuokoa, kwa sababu niliona nikienda peke yangu hajafika askari ninaweza kukwama, nisirudi, nikabadilishwa jina au nikawa hivi. Kwa hiyo ndo maana tulisubiria askari waje ili tuweze kuingia kule.
Sasa tukumbushe tukio la uokoaji kule ambako na wewe ulifanikiwa kwenda, ambapo unasema kuna baadhi walishindwa kutoka kwa sababu walibanwa na matofali. Labda utuhadithie vizuri kule ilikuwaje?
Kule chini ndo hapo kwenye corridor tunaposemea. Yaani kuingia unaingia. Sema sasa kuna mameza yamebana. Kwa mtu aliyokuwa kule hivi huwezi kumuona mpaka yale mameza yavutwe, na ukisema uvute meza ule ukuta unarudi chini. Kwa hiyo unakuwa yani kama unafanya kazi ya bure, yani wewe mwenyewe kujiumiza. Kwa hiyo ndo maana hata watu wale waliokaliwa na vifusi wale walio kule ndani imekuwa ni ngumu kuwatoa, kwa sababu mpaka waangalie mbinu gani ya kuwatoa wale watu waliokuwa kule chini.
Kwa hiyo wengi wao ambao wametolewa ni wale ambao hawakufukiwa na kifusi.
Ya waliokuwa juu juu wale wengine mtu unakuta aliona kabisa linashuka akajibana sehemu hivi, kwa lilivyoshuka hivi likawa labda limemziba kidogo, yule ambaye amebanwa labda na tofali tu hapa, yani ndo wale watu waliokolewa. Ila wale watu waliobanwa kabisa na vifusi chini ndo bado hawajatolewa. Ila watu wa juu juu wale waliokuwa frame za juu hizi, wamama wafanya biashara wengi wametolewa.
Ndio hao wengi ambao wako, ina maana kwa maana hiyo wale wengi ambao wako kwenye basement bado hawajaokolewa, na kwa taarifa zako unasema ni wengi.
Yani wale waliokuwa chini ambao jengo la huku kwenye corridor wapo hata wanne watano wanafika, ni wengi, sio wengi sana, ila tukisema wengi ni wengi kidogo, wanne watano hivi sita wanaweza kufika, na sio sita, yani wao watu ni wengi, sababu unaweza kusema watu sita alafu kumbe sio watu sita, ila watu ni wengi waliokuwa kule chini, sababu sisi tuliokuwa tunaongea nao walikuwa ni watu watatu.
Mlikuwa mnaongea nao kupitia nini?
Kupitia simu zao wanatupigia video call, kwa sababu kulikuwa kama kuna kauwazi unaweza kupiga simu. Sasa shida pumzi,
Na hata kuwachungulia mlikuwa mnawaona?
yani mtu unamulika taa anakwambia hapo unapomulika pembeni yake, sasa haijulikani kushoto wala kulia, ila mtu sasa kule anakosa pumzi, ndio maana inakuwa ni ngumu kuwatoa. Hata mkono huu hapa huu ndo katika harakati za kuwasaidia ndugu zangu, ndio hivyo nimepata majanga, ila sio nimevunjika, nimeumia kawaida, na tunaendelea kuwasaidia waliokuwa huko.
Kwa hiyo kwa mujibu wako unavyosema, wengi wao ambao wamebaki ni wale ambao wako chini, lakini wale ambao walikuwa juu juu ndio wengi wao wameokolewa.
Yeah.
Na kwa tukio hili lilivyotokea, wao umeona ni changamoto gani? Kwa sababu wengi walikuwa wanalaumu, wanasema wakati tukio linatokea wengi walijazana eneo la tukio na ni wengi wao wakawa wanashauri kama ni hatari, lakini wengi waliweza kusogea eneo la tukio bila kujali kwamba lile gorofa labda litaendelea kuporomoka.
Pembeni kulikuwa na mafundi anatengeneza nini, kwa kuna sehemu
Kwenye hilo gorofa au gorofa lingine.
kwenye hilo gorofa lingine. Sasa yani pembeni ya hilo gorofa yani kama wameshikana hivi fulani. Kwa sasa Wakati wanatengeneza ile lingine, kuna sehemu sijajua ila yani inawezekana kuna sehemu ambayo ya hatari waligusa, ndio maana lile jengo likawa linashuka taratibu, mwisho wa siku kumalizikia.
Wale mafundi walifanikiwa kutoka?
Wale mafundi walifanikiwa kutoka, walikuwa upande wa pili kule.
Sawa, pole sana. Unaitwa nani?
Nasoro Asmani, asante.
Pole sana.
Asante.
Na hongera kwa kujitolea kusaidia na mlikuwa vijana wengi wengi ambao mlikuwa mnasaidia jeshi la polisi.
Ya, tulikuwa vijana wengi na jeshi la polisi wamefurahi na baadhi ya viongozi wengine, ndio maana wakatuambia asubuhi njoeni, kwa sababu si ndo tulikuwa tunaingia mule tunasaidiana na askari mradi tuweze kuwapata wale watu waliokuwa kule chini. Ila baadhi ya watu ndo tumewatoa, wengine ndo mpaka sasa hivi wanaendelea kuwatoa.
Mpaka sasa hivi unawafahamu wangapi wamepona, wangapi bado hawajatoka, wangapi wamefariki?
Kwa mimi nisongee uongo, kwa sababu mimi ndo nimefika, ila kwa kuanzia usiku mpaka sasa hivi asubuhi watu wametolewa na wengi wako hospitali, wengine ndo hivyo wamefariki. Ila kwa mimi ambao nimeona wamefariki, yani
Kwa wale ambao unawajua wewe.
kwa mimi ninomjua ambaye amefariki ni mmoja na wengine watatu wote ni wazima ambao ndo nawajua mimi hao.
Okay, wazima wameshatolewa kwenye tukio, wako hospitali.
Ya.
Wana umri gani?
Huyo mama mmoja hivi ana miaka kama 32, 33. Alafu huyo mwingine ni blaza tu wa kawaida. Huyo mwingine ni blaza tena wa kawaida. Blaza tu yani mwenye miaka 25 hivi 26. Alafu huyo mwingine, huyo mdada huyo ndo ambaye amefariki ni miaka kama 27, 25 hivi.
Na wengi wao ambao walikuwa wamefika kwenye maduka ile mapema ni wale wafanyakazi, mabosi wao walikuwa bado hawajafika.
Ya, na wengi walikuwa wafanyakazi. Kama kuna mmoja anaitwa Zuchu, ndo huyo hapo, huyo yuko humo hajatoka, na mwenzie Frenki. Yani wapo wengine humo nawajua majina tu, Frenki, kuna Zuchu.
Kuna yule kaka jana alikuwa amesambaa kwenye vyombo vya habari, wanasema ni ndugu, unawafahamu? Anaitwa sijui Sudi na yule mwenzie Sukathe, wale ndugu wale kijana mmoja hivi na binti hivi, unawafahamu?
Waliokuwa wamelaliana hivi. Kwa wale pale vijana, mimi nisongee uongo, tunawaonaga tu wana kuaga maeneo yale, mama wao anafanya biashara. Kwa hiyo yani walikuwa wamelaliana hivi. Kwa hiyo yani yule wa kiume kamlalia juu mwenzie, yani hivi wamebandua na ukuta.
Wale waliangukiwa na ukuta,
Na watoto wawili mimi niliona wamefariki, wamebandikwa na ukuta.
watoto wadogo.
Watoto watu wa makamo, yani size miaka 10, 11, 10 yani
Wao walikuja na wazazi wao.
ya walikuwa na wazazi wao.
Poleni sana.
Asante.